Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nikukumbushe pia leo bana nipo na madada ambao unaona mbele ya screen ya kamera zetu, lakini pia hapa tupo kwenye sherehe ambayo kidogo ni ya kitofauti sana. Amezaliwa mtoto wa kike anaitwa Emerance, lakini pia watu ambao unaona mbele ya screen ya kamera zetu ni familia, madada wa mme ambaye amefanikiwa kupata mtoto kwa siku ya leo. Wacha tuzungumze, tusikilize kipi ambacho labda pengine kinaendelea kwa hapa. Habari yako?
Ni nzuri.
Usalama upo?
Upo.
Jitambulishe basi kwa majina angalau watazamaji wetu wakusikilize.
Kwa majina naitwa Veronica, dada yake Debosi.
Aha. Dada yake nani?
Debosi Vincent.
Aha, sawa bana. Unasimama hapa kama dada.
Eh.
Wewe na hawa hapa nani ambaye labda anaweza akawa ametangulia? Wangapi kama wako nyuma yako na wangapi wapo mbele yako?
Hapa hakuna yule ako nyuma yangu ila kuko mbele yangu.
Mbele yako.
Eh.
Ambao labda ni nani na nani na nani?
Dada yangu Jenny, dada yangu Sara, dada yangu Eliza, dada yangu Fie.
Aha.
Wote wametangulia mbele yangu.
Huyu hapa ndo anaitwa Jenny au?
Jenny ndo mwenyewe.
Aha. Habari yako dada?
Nzuri.
Usalama upo?
Upo kabisa.
Ni furaha gani labda ulionayo kwa siku ya leo kama Jenny, sasa dada wa mtu ambaye amefanikiwa kupata mtoto wa kike?
Yaani leo nina furaha sana sana tu kwa kuzaliwa msingizana wangu. Mimi kama dada yake Debosi nina furaha sana kwa siku ya leo.
Tukisema labda tuzungumzie furaha hii, inaweza ikawa furaha yako ya ngapi kwenye kupata watoto? Yaani kupata watu ambao wamefanikiwa kupata watoto kwenye familia yenu.
Hivi tunaweza sema hawakosi hata watano yani. Ndio.
Watano kutoka kwa Vincent mwenyewe au labda watano kutoka kwa makaka zako tofauti tofauti.
Kwa makaka zangu tofauti.
Sawa bana, kitu ambacho umekiona kidogo cha kitofauti kwenye sherehe ya leo ni kipi kwanza?
Hamna. Yaani leo sherehe ipo tu vizuri, ipo fresh.
Imeenda kama ilivyopangwa?
Ndivyo.
Au labda unasema kwa sababu labda ni sherehe ya kaka na pengine labda kaka anaweza kukutana na video yetu.
Hapana, si unajua ni sherehe ya Debosi inabidi iwe hivi, ipo shosho.
Mmevalia sare, hizi sare wamezitengeneza wao au labda nyinyi mmeifanya kwa gharama zenu?
Wametengeneza wao.
Lakini pia kwenye bango kuna picha za kwao, lakini ukitazama vizuri kwenye zenu ni kama hakuna. Kwa nini sasa?
Yaani kama kwa grupe yetu hii wametolea ni zawadi, wanakundi watu kiwezesha tunaweza. Walijitoleaga watupashie hii t-shirt kwa sababu ya sherehe ya mtoto wao aliyozaliwa kwa Marekani Emerance.
Ina maana kuna kundi ambalo limejitolea kwenye kuwapa t-shirt, sio kwamba amefanya Vincent.
Amefanya Vincent.
Ili kundi ni la kwake au?
Hapana, sisi madada zake tuko kwenye kundi ndio maana anajitolea atu.
Sawa bana. Dada, habari yako?
Ni nzuri.
Usalama upo?
Upo kabisa.
Unasimama kama dada wangapi kwa hao ambao wanakuzunguka?
Mimi nasimama kama dada watatu. Huyu hapa ni wa mbele yangu, wa kufuata huyu akisha mimi nafuata.
Mbona kama wewe ndo unaonekana mkubwa mkubwa hivi kimuonekana?
Bonge.
Sababu wewe ni boy. Lakini pia kwa hapa nimekuona kama unacheza cheza unatikisika. Hii huaga ni kawaida yako au kwa sababu leo ni sherehe?
Pia leo nina furaha sana kwa kuzaliwa kwa Emerance, na furaha sana. Yaani sijui kama naweza nikaelezeje.
Lakini pia mtoto mmempa jina la mama. Unaweza ukalizungumzia ili kwa machache labda ni kwa nini?
Kwa sababu huyu mtoto tumempa jina la mama kwa sababu ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya kakaangu. Na inatakiwa mtoto wa kwanza uwaga anatakiwa apewe nani? Jina la mama yake aiza babu yake. Angezaliwa mwanaume angepewa jina la babu yake. Kwa sababu ni mwanamke amepewa jina la bibi yake.
Kwa mtoto wako pia na wewe umeshawahi kumpa jina la mama au bado?
Nimeshawahi kumpa jina la mama.
Una watoto wangapi kama wa kike?
Mimi na watoto wa kike watatu na mvulana mmoja.
Yule mvulana ndo ana jina la babu au tunataka kudanganya?
Jana ndo ana jina la mama.
Lakini mvulana ana jina la
Wa kwao.
Habari yako?
Ni nzuri wa kutosha kabisa.
Salama upo? Mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu. Jitambulishe kivyovyote labda kwa kujielezea kwa machache, majina na mengine.
Mimi kwa jina naitwa Eliza Hamisi, dada yake ya Debosi Vincent.
Dada yake wangapi hivi kwenye familia?
Yaani mimi ndo dada yake wa pili kwenye familia. Kisha
Yeye anakuja nyuma yako au kabla yako?
ye Debosi ndo wa nyuma yangu. Yaani mimi kuzaliwa naye kanifuatia.
Oh. Ina maana wa kwanza ni yupi? Ni huyu mdada hapa, alafu wewe, alafu yeye, alafu ndo anakuja yule pale.
Ndio. Ndo yule mkaka yangu ule mrefu mrefu, kisha mdogo wangu naye.
Sawa, tunazungumziaje labda sherehe kwa siku ya leo?
Sherehe ya leo ni babu kubwa. Hata nawe naye pia si unaona ina
Kipi ambacho labda ni special tofauti na masherehe mengine?
Yaani kwambia leo sijui nisemeje jamani. Sherehe afu kakangu ameiandaa kweli kweli. Yaani ni babu kubwa. Haijawahi, yani najisikia furaha sana. Kufuatana kwanza na familia yenyewe imetoa support sana. Kaka yangu jamani amejitolea sana.
Mimi nimefika hapa chelewa kwa sababu sikujua kipi ambacho labda kiliendelea kwa hapa.
Natamani nifahamu labda sherehe imeanza muda gani mpaka kufikia sasa hivi tunaelekea kama saa 10, 11 hivi.
Yaani kwanza mtoto alivyozaliwa ndo kwanza tumeanza sherehe muda ule mtoto alivyozaliwa. Tukaa tumekesha, kama ni pombe watu wamekunwa wamesaza. Tumekesha na majirani, marafiki wanaotupenda, tulikesha wote pale nyumbani mpaka usiku kakucha. Na mpaka leo sherehe bado inaendelea mpaka gisi unavyoona kwa leo.
Tutoe basi ujumbe wowote kwa watu ambao wamefanikiwa kupata mtoto, kwa maana kwamba Vincent na mke wake, mwambie chochote.
Yaani kakaangu Vincent huwa nampenda sana, ni kakaangu na yani ni mzuri sana, the best wangu. Isitoshe wifi yangu namshukuru sana kwa kutuletea kiumbe kipya, shangazi yangu. Nimefurahi sana afu nimeenjoy sana kabisa kusikia ametuletea kidikedike kwenye familia ya watoto wa Basangu.
Habari yako?
Nzuri.
Sogea mbele hapa angalau watazamaji waweze kukuona vizuri. Labda kwa majina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina anaitwa Sara Hamisi.
Sara Hamis, dada wa kwanza kwenye familia ya kina Vincent au?
Dada wa kwanza kwenye familia wa Vincent.
Ha, ukiwa kama dada wa kwanza, kipi ambacho labda unacho kwanza kama ujumbe cha kuambia?
Mimi cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu amejalia baba yangu na mama yangu kupata mzao mzuri. Na kwa hiyo kwa uzao wetu wote nawatakia maisha mema.
Maisha mema.
Na Mungu azidi kutubariki.
Lakini pia kuhusiana na mtoto tunasema kitu gani labda kuhusiana na sherehe?
Ndo kabisa mtoto ananiua, yani sijui. Najua wewe peke unashuhudia jinsi tunavyovaa, jinsi sherehe zipo, ni vaa hivyo kweli kweli.
Aha, sawa, sogea nyuma kidogo watazamaji waweze kukuelewa vizuri. Sogea kwa hapa nyuma, nyuma tu ili mradi uonekane sehemu ambapo kidogo kuna mwanga. Nimekuona kwenye vibe la mapikipiki. Hii huwaga ni kawaida yako au?
Hii ni kawaida yetu sisi Wanyagundi.
Aha. Mnakuwa mnaingia sana kwenye mapikipiki au labda kwa kuwa ni sherehe?
Sisi kupanda kwenye pikipiki ni kawaida yetu, tukifika kwenye sherehe hivi ni kawaida yetu.
Kundi lenu hili ni kundi la familia au labda ni kundi ambalo linajumlisha watu wengi?
Hili sio kundi la familia, ila ni kundi la wadada wenye kijiji, wamama wenye kijiji. Tulijisikia tu tuwe na kakundi ketu kadogo kakufurahisha nini wakati kama hizi za masherehe sherehe za watoto wanazaliwa, wanawake wanaolewa, ndio hivyo, ndio malengo haya.
Ndio malengo haya. Uwaga mnawadhamini au labda mnafanya kwa kujitolea?
Sisi tunasema tunaweza kuwa na mdhamini umoja tu. Lakini huyo mdhamini wetu hajakuwa miaka sana. Tangu anza tusaidia angali na miezi 4. Siku zingine zote huwa tunajiendesha zenyewe.
Sawa bana, kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa nacho cha kuambia watu ambao pengine wangetamani angalau kujiunga na kundi lenu kwa kumaliza?
Wenyewe mimi naweza sema karibu tu. Yoyote mwenye anataka kujiunga na sisi aje. Ila kwa kuingia kwenye kundi letu ni 200,000 unaingia.
Kondo kama kujiorozesha hivi.
Ndio.
Na mtu anaingia labda kwa vigezo gani? Uwaga hakuna vitu ambavyo mnakuwa mnavitazama kwenye kumkaribisha mtu au?
Kwa kumkaribisha mtu. Mtu akitaka kuingia kwenye kundi letu, huwa tuna maneno machache tu tunakuwa tunamwambia, kwa sababu kwenye kila kundi inakuwa na mikataba yao. Jamani, unaingia kwenye kundi hili karibu. Mikataba yetu ni hivi. Sisi tunatakaka tukiingia kwenye sherehe hivi hatupendagi mavurugo. Sisi tukifika fasi fulani ya hivi hatupendagi hivi. Ndio vile gisi mikakati yetu nakuaga.
Sawa bana, mimi nafikiri niwashukuru sana kwa muda wenu. Naamini kila mtu amejieleza kwa machache kwa nafasi yake. Ujumbe mmoja ambao labda mnao kama madada wa mtu ambaye amefanikiwa kumpata mtoto wa kike kwa leo, kwa ujumla ni upi?
Kwa ujumla ni upi? Mungu wangu sijui niseme aje. Maana niseme kwa ujumla, nashukuru kuona wadogo zangu, nashukuru kuona marafiki, wana ndugu, na pia na grupe letu linajichangiza sana kwa kutupatia nini kuraji na pamoja na majirani. Kwa hiyo nashukuru sana popote walipo, Mungu awajalie.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.